Kabisa Dar es Salaam
Kabisa Yanga
baada ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons jijini Mbeya. Lakini wakati huo huo pia kuna baadhi ya viongozi wengine akiwa huyu pia naye wakiwa
Jebra moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Airport ambako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ndio kinawasili hapa kutokea jijini Mbeya, na kama unavyotazama hapa hawa ni wachezaji ambao wanaendelea kuwasili hapa kule juu katika gari hili la wazi, gari ambalo linaenda kutumika kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kushangilia, lakini pia wanaenda kuhanikiza ushindi ambao wameweza kuupata katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa mwaka 2022-23. Na kama unavyotazama hivi juu kwenye gari wachezaji wanaendelea kuwasili, wachezaji wanaendelea kuingia kwenye gari hili ambalo wataweza kuhakikisha kwamba wanashangilia, lakini pia wanahanikiza na kuweza kupita katika mitaa kadhaa ya hapa jiji la Dar es Salaam. Watu ni wengi ambao wameweza kujitokeza mahali hapa kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja pasipo kupitwa na kitu chochote wanakuja kuhanikiza, lakini pia wanakuja kushangilia ushindi wa timu hii ya Dar es Salaam Young Africa siku hii ya leo. Kama unavyotazama bado wachezaji pamoja na viongozi wanaendelea kupanda kwenye hili gari pasipo na shaka. Hii ni shughuli kubwa, lakini hii ni tukio kubwa ambalo linaendelea hapa kunako uwanja wa Airport. Wachezaji wanawasili hapa na hapa wapo tayari kuweza kuianza hii safari ya hapa Airport, ambako moja kwa moja kikosi kitapita mitaa kadhaa ya jiji la Dar es Salaam kwenda kuhakikisha kwamba wanahanikiza, lakini pia wanaenda kuwashukuru mashabiki ambao walikuwa nao katika msimu mzima wa mwaka 2022-23, msimu huu ambako Ligi Kuu Tanzania Bara waliweza kuianza mpaka wameweza kuitamatisha. Leo hii wameweza kunyanyua kikombe cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu ni makamu mwenyekiti wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Arafat Haji, lakini pia namuona Fiston Kalala Mayele kwa mbali kule yupo Zawadi Mauya, Kibwana Shomari, wapo hapa kuweza kuhakikisha kwamba basi hii safari ya kombe la kuweza kupita kunako mitaa kadhaa inaenda kuwa salama salimini. Pasipo na shaka hii ni siku muhimu, hii ni siku ya kihistoria, hii ni siku ambayo iliweza kusubiriwa sana kunako ardhi ya Tanzania. Mashabiki wengi wapo nje ya uwanja wa Airport wakiweza kuwasubiri wachezaji kuweza kuhakikisha kwamba wanaanza lile shangwe, wanaanza kuweza kushangilia na kuweza kutembeza kikombe ambacho waliweza kukabidhiwa hapo jana na uongozi wa TFF kwenda kuhakikisha kwamba wanashangilia, lakini pia wanasherehekea kwa pamoja na mashabiki. Na ikumbukwe kwamba kikosi hiki kitapita mitaa kadhaa kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja pasipo na shaka wanashangilia, lakini pia wanapata vibe hili moja kwa moja kutokea hapa kunako viwanja vya Airport hapa Tanzania. Jebra, huo ni msafara wa kikosi cha Young Africa ambao tayari wamekwisha kuanza hii safari. Kama unavyomuona hapa ni kocha Profesa Nasreddine Nabi, nahodha wa hiki kikosi ambaye tayari amekwisha kuwasili hapa kunako viwanja vya Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweza kuanza ile safari ya kuweza kuipiga hii paredi moja kwa moja kuweza kuzunguka katika mitaa kadhaa ya jiji la Dar es Salaam. Pasipo na shaka hii ni siku njema, hii ni siku kubwa ambao wananchi wa Dar es Salaam lakini pia mashabiki na wapenzi wa soka kutokea hapa nchini Tanzania walikuwa wakisubiri kwa hamu. Na ukitazama kule kwenye gari kuna wachezaji kadhaa wa kikosi hiki cha Young Africa. Kwa mbali hapa, japokuwa kamera haifiki vizuri, lakini najua hapa ni Kennedy Msonda, lakini pia kwa mbali unamuona CEO wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pasipo kumsahau Zawadi Mauya, Fiston Kalala Mayele yupo hapa, pasipo kumsahau Mudathir Yahya basi ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kujitokeza hapa kunako uwanja huu wa Airport kuweza kuianza ile safari ya dakika 90 ya safari hii ya kwenda kuanikiza na kuweza kushangilia katika mitaa kadhaa hapa hapa kunako jiji la Dar es Salaam. Pasipo na shaka hii ni siku ambayo imeweza kusubiriwa, hii ni siku ambayo imeweza kusubiriwa kwa wengi. Nambari hapa.